Harakati za kupana msaada wa fimbo za kutembelea kwa watu waishio na ulemavu nalo shirika la Congo Handicap ambalo limezaminiwa na FDO zimemalizika ndani ya kijiji cha Bitobolo, sekta ya Tanganyika, Jumamosi ya tariki 25 Januari mwaka 2025 katika kijiji cha Bitobolo. Ni kupitia ngoma za kuburudisha na michezo ya kuhamasisha jamii kwa namna ya kuishi na watu waishio na ulemavu ndani ya jamii zetu, ndiyo ilikuwa ufunguzi wa harakati za ugawaji wa vifaa hivyo kwa walemavu kwenye vijiji vyote vilivyotembelewa. Siku ya Jumamosi ya tariki 25 Januari mwaka 2025, ugawaji huo umeendelea pia ndani ya mtaa wa afya wa Nundu kwenye kijiji cha Bitobolo ambacho pia ni miongoni mwa eneo zinazolengwa na harakati hizo. Justin Chibasa ni moja kati ya wafanyakazi wa shirika la Congo Handicap, anaonesha hapa sababu ya wao kupatikana ndani ya kijiji cha Bitobolo.
Lengo lenye lilituleta mu kijiji ya Bitobolo, tulifika Bitobolo juu ya kugabula fimbo ya kusaidia watu wenye ulemavu watembee. Yani unajua kama tulipitaka kuweza kufanya kurozesha watu wenye ulemavu, tukawezaka rozesha watu wengi. Wamoja wakasema wanapenda wapate mafimbo njo kane, wengine wakasema wanapenda wapate mabekie, wengine wakasema wanapenda wapate makinga. Lakini kwa siku ya leo tulikuja kupana makane wala fimbo ya kutembelea kwa watu wenye ulemavu. Asa ingine siku yenye takuja tunatarajia kukuja kugabula ile ingine vitu yenye ilibakia don benye balikuwa na besoin ya kupata kinga, tutaleta makinga tunawapatia. Benye balikuwa na besoin ya kupata mabekie, tutaleta bekie tunawapatia. Tuko tunaenda kwanza polepole na tunaona kama besoin iko mingi sana ya watu wenye ulemavu, besoin iko mingi sana, na tunaweza penda tuambie tena FCDO yenye iliweza kutufinanse ila kukuya saidia watu wenye ulemavu waendelee tena wako wanatusaidia zaidi, kusudi tukaribie wale watu wenye ulemavu na tuwapatie msaada hiyo ya FCDO inatupatia. Juu watu wenye ulemavu ni wa mingi sana mu territoire ya Fizi, na tuliona avec hii projet yenye tuko nayo hatutaweza wasaidia wote. Ndio maana tunaweza omba tena FCDO iweze kusikia tena malalamiko ya watu wenye ulemavu kusudi wapate tena kusaidiwa. Kwa hifadhi ya leo ya kugabula makane, tunaishia hapa kugabula makane. Yani Fizi mzima tuliweza kupatia watu wenye ulemavu 47.
Naye Bitunza Ababele Bilove ni mwenyekiti wa watu waishio na ulemavu pa Bitobolo, amesema kushukuru na msaada huo, huku akitaka shirika la Congo Handicap kuwapa pesa ndogo kwa wale walemavu wasio na nguvu za kufanya kazi zingine.
Kwa jina naitwa Tunza Babele Bilove, niko presida wa balemavu wa Bitobolo wa Centre de Sante ya Bitobolo. Hii ni ingine mugulu yenye inasaidia bahandikape kutembea. Kongo Handicap ndo ilituletea, nilipokea gisi balituletea, tunaipokea na tunashukuru sana. Ujumbe wenye ningepeleka batusaidie, tuna wazidi kutusaidia Kongo Handicap, na tunashukuru sana, wazidi kutusaidia. Sawa, sio wakaaji wa Bitobolo tuko walemavu, tunapenda Kongo Handicap tusaidie. Sie venye tuendake kushamba hivi, tunapendi tusaidie sawa mwavu bumakuta juu ya kuchuuza.
Justin Chibasa amesema nini kuhusu swala la walemavu kupewa pesa ya kuwasaidia kimaisha kwa wale wasio na nguvu za kufanya kazi?
Tuko na muradi ya AGR manke ya kupatia watu wenye ulemavu makuta kidogo yenye FCDO ilitupatia kusudi wale watu peke yao waanze kujitegemea. Ndio maana ku siku zijazo hata msemaine prochaine Congo Handicap inaweza kuya na inapana ile makuta kidogo yenye FCDO ilitupatia, tunapatia wale watu wenye ulemavu wanaanza kujitegemea wao wenyewe.
Hata hivyo, Justin Chibasa anaonyesha hapa kwa nini wameendesha harakati za kugawa vifaa hivyo ndani ya mtaa wa afya wa Fizi na Nundu pekee.
Kwa kweli hatukufika mtao yote juu envelope ilikuwa kidogo, donc msaada yenye tulipata kwa FCDO ilikuwa kidogo.
Haikupermettre tukamate aire de sante zote, tulikamata aire de sante zenye sisi tunaweza saidia kufuatana na msaada ya FCDO ilitupatia. Ndiyo maana tutaendelea tuko tuna plaide kwa watu wenye ulemavu kusudi wale wote wenye wako mwingine ma aire de sante zenye hatukufika amo, FCDO ipate gizi itaweza tupatia ile kidogo, na tunaenda tena tunawasaidia. Donc ni malalamiko nasi tutaweza kufikisha tena kusudi wale watu wenye ulemavu wajisikie nao wanakumbukiwa na FCDO.
Mwishowe, Justin Chibasa ametaja kushukuru raia wa vijiji walivyotembelea kutokana na mapokezi yao, nalo shirika la FDO kwa kuendelea kuwasapoti.
Kama vile Congo Handicap ni ujumbe yenye tunaweza kupana ni kushukuru kwanza FCDO kuona gisi inaendelea iko na tusikiliza na inatupatia ile msaada ya kwenda saidia watu wenye ulemavu. Yaani Congo Handicap iliweza kuundwa juu ya kutetea haki ya watu wenye ulemavu na kuwakamata sauti yao ila waifikishe fasi kwenye wateza wasaidia. Ndiyo maana Congo Handicap iliumbwa vile, iliumbwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Ndio maana tutaendelea tuko tunapiganisha, tutaendelea tuko tunatetea haki ya watu wenye ulemavu mpaka sauti yao inafika mahali walipenda ifike.
Ni vema tuwakumbushe kuwa harakati hizo za kugawa vifaa kwa watu waishio na ulemavu zimetamatika ndani ya kijiji cha Bitobolo kisha harakati hizo kudumu kwa siku 3.